Mradi wa maji Tangano umesanifiwa kuboresha huduma ya maji safi katika kanda ya Uyole, hususan maeneo ya Ikanga, Iganjo, Mwahara na Inoro. Vyanzo vya fedha vya mradi huu. Gharama ya ujenzi wa mradi ni shilingi milioni 461,766,927 na senti 86 ambazo zimetolewa na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Maji. Hali ya utekelezaji wa mradi. Mradi huu umetekelezwa kwa muda uliopangwa wa miezi 14 ambapo shughuli za ujenzi zilianza tarehe 1 Aprili 2021 na kukamilika tarehe 30 Juni 2022. Mradi huu ni miongoni mwa miradi sita ya kimkakati ya muda mfupi ya kupunguza changamoto ya maji katika jiji la Mbeya.
Kwa kupitia mradi huu, ninaomba nitoe wito kwa wananchi wote wanaokaa ukanda huu wa Uyole, tutunze chanzo cha maji cha mradi huu muhimu kabisa kwa mustakabali wa matumizi yetu, wa maisha yetu. Sote tunafahamu maji ni uhai. Kile chanzo kimewekwa vema, kina mabango ya tahadhari wapi unaishia wewe mwananchi kufanya shughuli zako za kibinadamu. Shughuli za kibinadamu ni kama vile kulima vinyungu, kufanya bustani, mashamba, yote hayo hayaruhusiwi. Kuleta mifugo kunywa kwenye chanzo hairuhusiwi. Ninaomba ule uzio uliowekwa utunzwe. Hayo ni kwa manufaa ya wote, sio kwa ajili ya sisi viongozi wa wizara, sio kwa ajili ya Mheshimiwa Rais mwenye dhamira njema ya kumtua ndoo mama kichwani, la hasha, bali ni kwa matumizi ya sisi sote ambao tunaishi maeneo haya. Tutunze chanzo cha maji nacho kiweze kututunza. Na hii naomba nitoe wito mkoa yote ya Tanzania, tuhakikishe tunaelewana, tunasikilizana, tunaheshimiana tunapoagiziana kutunza vyanzo vya maji.
Ndugu zangu, naendelea kusisitiza juu swala zima la utunzaji wa vyanzo vya maji. Mheshimiwa kazungumza vizuri sana. Tutunzeni, tuzingatie yote aliyozungumza, ikiwa ni pamoja na ndugu zangu Wanaiganjo, juu swala zima la kuhakikisha tunalinda kila mmoja mlinzi wa mwenzie. Ndio tuna mlinzi wetu, lakini kila mmoja mlinzi wa mwenzie kuhakikisha mazingira ya miundombinu hii inadumu. Inadumu kwa sasa, kwa kizazi chetu hiki na vizazi vingine vyote vinavyoendelea. Tutunzeni miundombinu hiyo iweze kudumu na itufai sisi.